Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki, tukiwa tunapata nafasi ya kuweza kujadili moja ya jambo ambalo katika juma hili limeonekana kupata uzito wa hali ya juu. Moja ya jambo ambalo limetokea katika juma hili ni kupatikana kwa matokeo ya uchaguzi katika majimbo mawili. Nazungumzia Kinondoni hapa Dar es Salaam na Siha kule mkoani Kilimanjaro. Lakini kando na hapo pia tumeshuhudia msajili wa vyama vya siasa akiwaandikia barua Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutaka kutoa ufafanuzi kwa nini basi walifanya mkusanyiko usio halali siku moja kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo wa pale Kinondoni. Naye kualika hii leo naitwa Nurdin Selemani, lakini kujadili haya tukiangazia demokrasia hapa nchini na mwelekeo wake, tumemwalika James Mbatia. Yeye ni mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia hapa nchini TCD, lakini pia ni mbunge wa Vunjo na mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Salama kabisa.
Naam, lakini pia tunaye Edgar Mwandemani. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Edgar, karibu sana.
Asante sana.
Wewe ni mwenyeji hapa, si mgeni kiasi hicho.
Ndio.
Tuanze na mwenyekiti. Wewe ndio unaongoza kile kituo cha demokrasia nchini. Kila mtu amekuwa na mtazamo wake kuhusiana na swala zima la demokrasia. Unaipimaje demokrasia yetu kwa kipindi hiki ambacho tupo?
Nishukuru sana na nisalimie wote wanaotusikiliza au kututazama. Niseme tu kwamba nijiulize swali na mimi pia, au niweke swali la kwa ujumla wake. Je, Watanzania tunajitambua? Kwa sababu tukijitambua na tukitambua thamani ya uhai, thamani ya maisha, thamani ya sisi kuwa wamoja, naamini swali hili halitakuwa gumu sana. Na pili, tujiulize waasisi wa taifa letu kupitia wimbo wetu wa taifa, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu. Na kila kiongozi anapopewa madaraka anaapa aidha kwa Korani au kwa Biblia, au hata kama aamini kwenye Biblia au Korani atanyosha mkono wake, lakini atamaliza kusema Mwenyezi Mungu nisaidie, Mungu. Kwa hivyo tunaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na ndani ya wimbo wetu wa taifa kuna nguzo kuu tatu: hekima, umoja na amani. Nimeanza na hili ili kujibu swali lako kwa sababu mimi ninaamini ukiangalia viashiria vyote vilivyoko ndani ya nchi yetu kwenye masuala ya kidemokrasia, kwenye masuala ya utashi, kwenye masuala ya mtu mwenye uhuru wa kutoa mawazo, kutoa fikra zake, kujumuika, kushirikishana, na tumekuwa tukiridhia matamko mbalimbali ya dunia, na sisi tuko ndani ya dunia hii. Kwa mfano, tamko la ulimwengu la haki za binadamu la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1948, mwaka huu tunatimiza miaka 70 wa Tanzania. Tumeridhia tamko hilo na tumediki kusema mpaka mambo ya haki za binadamu ndani ya katiba yetu. Ukiangalia katiba yetu ni ndio sheria mama, ndio inayotuongoza, na mahali popote ukishaweka utaratibu usipofuata inakuwa ni fujo. Na sisi tunayo katiba kama sheria mama. Je, haki ya kidemokrasia ndani ya katiba imewekwa? Ndio. Sasa ukijaribu kujumuisha yote pamoja na kanuni mbalimbali na sheria mbalimbali, tutajiuliza kwamba mwanadamu anapokuwa na hofu, mwanadamu anaposhindwa kutoa fikra zake, mwanadamu anaposhindwa kujumuika, ukimbana sana mwanadamu ambaye ana utashi wa kufikiria na alipewa na ni haki yake ya kuzaliwa kutoka tumboni mwa mama yake, basi mwanadamu huyo atafikiria vinginevyo. Ndio unasikia mambo kama ya ugaidi, mambo ya uharibifu. Ifika miaka 20-30 wa Tanzania tutatathminiwa kwenye haya malengo endelevu ya dunia na sisi ya ulimwengu, na sisi tumo ndani yake. Ajenda hii lazima tuondokane na kufikiri kwamba mimi James Francis Mbatia naweza nikafikiri kwa niaba yako au kwa niaba ya ndugu yangu Edgar hapa. Lakini tukishirikishana fikra zetu sote kwa pamoja hapa na tukakubaliana vizuri, Tanzania tunaweza tukavuka. Kwa hivyo demokrasia badala ya kusonga kwenda mbele, kuanzia miaka ya 1100, kwanza kulikuwa na demokrasia walikuwa naamini ya mfumo wa chama kimoja cha siasa, tukaingia kwenye demokrasia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Lakini je, hii demokrasia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa tangu ilivyokubalika kwa mujibu wa sheria na ikaanza rasmi tarehe ya kwanza mwezi wa 7 mwaka 1992, leo hii takribani sasa tunaenda miaka ya 27, Imepiga hatua au tunarudi nyuma? Sasa utaona kwenye huo ni mfumo. Je, tuna mfumo imara wa kusimamia demokrasia yetu? Hapana. Na sasa niulize tena swali jingine. Je, taasisi za kiraia hapa Tanzania, labda tuseme serikali yetu, bunge letu, mahakama yetu, kuna taasisi, kuna asasi au niseme mifumo ya kiraia hapa Tanzania ni imara kiasi gani? Tumejiimarisha kiasi gani? Tuna zaidi ya miaka 56 ya uhuru wa taifa letu. Mifumo yetu ni imara na endelevu kiasi gani? Sasa utaona kwamba tuna matatizo mengi kwenye mifumo hii, na uendeleze, na unakuta mifumo, usipokuwa na mifumo imara, unazungumzia swala la katiba. Unaweza kusema labda katiba, unazungumzia masuala ya tume huru ya uchaguzi kwenye mfumo wa demokrasia ya vyama vingi, unazungumzia swala la bunge, uimara wa bunge kuweza kuisimamia na kuishauri serikali kwa niaba ya wananchi. Na tunakuja kwenye democratic principle, no representation no taxation, yani kama hakuna uwakilishi hakuna kulipa kodi kwa ajili ya uendeshaji. Unakuja kwenye mahakama, namna kutafsiri haki na kutoa haki na kusimamia haki. Ni taasisi zote zinashirikiana, lakini ni imara kiasi gani katika kupata mifumo endelevu? Na haya malengo ninayozungumzia ni malengo endelevu ya dunia, na Tanzania sisi tuko ndani ya dunia hii. Kwa hivyo niseme Kituo cha Demokrasia Tanzania tumeyaona haya na tumekuwa tukiyajadili haya, lakini niombe kwamba Tanzania, mama, wao wanapenda sana kutumia neno mama Tanzania. Ukisema mama ni mtu mwenye huruma, ni mtoto aliyezaa watoto wote. Sisi ni watoto wa mama. Mama yetu anaitwa Tanzania. Sasa mama ukimpa upendo ananyonyesha watoto wake wote bila ya ubaguzi wa aina yoyote, na watoto wake wananawiri vizuri. Kwa hivyo tuangalie kizazi hiki tutahukumiwa vipi kama tunatengana, na kwa kiasi kubwa kweli tunatengana.
Sikia mwenyekiti wa TCD yana anaonekana anagusia zaidi mifumo na ambayo anahisi imetuletea shida katika demokrasia yetu, na anasema mambo hayapo sawa.
Ndio.
Hii mifumo inaweza ikawa ndio jawabu pekee, na tunaweza kuitengeneza vipi sasa kwa kipindi kama hiki ambacho hata hiyo demokrasia yenyewe ina shaka yake?
Labda niungane na Mheshimiwa Mbatia anapozungumza swala la ulazima au umuhimu wa kuwa na mifumo ambayo ndio inalea, kwanza inalea Watanzania, na amezungumza vizuri kwamba kuanzia ngazi ya familia, kwenye ngazi ya taasisi za kidini, kwenye ngazi ya kiserikali, kwenye ngazi ya bunge na maeneo mengine kama hayo. Lazima tukiri pia vile vile kwamba kuna kutetereka. Kuna kutetereka katika ngazi ya familia, kuna kutetereka katika ngazi ya taasisi za kidini, kuna kutetereka katika serikali na katika taasisi kama bunge. Ni kwamba tumeacha au taasisi hizi zimeacha majukumu yao na kudhani yuko mtu mmoja anaweza kufanya yote kwa niaba yao. Na ndio maana kwa maoni yangu tumekuwa mara nyingi sana tukizungumza udhaifu uliopo sasa hivi, tunatazama rais wa nchi, ingawa ni kweli kabisa kwamba yeye kwa nafasi yake ana nafasi kubwa sana kusukuma haya mabadiliko ambayo pengine Watanzania, vyama na taasisi zingine wanayatazamia. Na inapotokea uongozi wa juu wa kiserikali ukawa una kigugumizi katika kurekebisha baadhi ya mambo, manake hata chini mtapata tabu vile vile. Kwa hiyo mifumo nani anaitengeneza ni Watanzania wenyewe. Watanzania wenyewe, kwa mfano tuzungumze katika bunge. Bunge sasa hivi linalaumiwa sana kwamba limekosa nguvu ya kuisimamia serikali, na kwa sababu serikali inaingilia sana shughuli za bunge. Kwanza niseme katika nadharia ya kawaida tu, hakuna serikali duniani ambayo inataka kudhibitiwa. Hakuna. Na kwa sababu hakuna serikali namna hiyo, itafanya kila njia kuendelea kudhibiti vyombo vingine, kwa sababu ndio tabia ya serikali. Kwamba yenyewe inataka ionekane popote ilipo kwamba yenyewe ni serikali. Wabunge kwa nafasi yao wana nafasi ya kukosoa, kuelekeza, sawa, na kushauri serikali nini cha kufanyika, ama ni wa chama tawala ama ni upinzani. Bahati mbaya labda nyingine ambayo inajitokeza, na nimuondoe Mheshimiwa Mbatia katika hili, ni kwamba wabunge wengi wanakwenda pale Kwa nembo za vyama vyao.
Kwa hiyo shida ambayo inatuandama,
Kwa hiyo wanakwenda kwa maelekezo ya vyama vyao. Kwa hiyo tunajikuta kwamba hatuna mwelekeo wa taifa. Watu wanapigania zaidi sera za vyama vyao, itikadi za vyama vyao na nini.
vyama vyao.
Kama vyama vitatimiza majukumu yake sawia, kazi ya TCD inakuwa nyepesi zaidi, kwa sababu inakuwa sasa ni kuratibu tu haya mambo ambayo yanatoka kwenye vyama.
Mwenyekiti, mmefanya kongamano lile, mmewaleta viongozi wa dini. Tumesikia mara kadhaa hapa tukiambiwa kwamba siasa na dini viwekwe kando. Kwa nini mliamua kuwaleta hawa viongozi wa dini kipindi hiki ambacho unasema demokrasia kidogo inaonekana haipo katika ule mwelekeo ambao ulikuwepo?
Niseme tu sio mara ya kwanza tumekuwa na ubia kati ya viongozi wa madhehebu ya dini na vyama vya siasa. Na hii ni dhana potofu kusema tenganisha dini na siasa. Wakati wa kusema kuhamasisha watu wakajipiga kura, mnaomba taasisi za dini hizo hizo zifanye kazi. Ukisema utenganishe dini na siasa, siasa maana yake ni utawala. Serikali ingetakiwa basi kama ndio mambo ya siasa ile itoe huduma kwa jamii. Lakini ukiangalia taasisi zetu za dini leo hii kwenye sekta ya afya, kama takwimu zangu ziko sahihi, takriban 60% ya huduma za afya zinafanywa na taasisi za dini. Taasisi za dini zikijitoa kwenye ubia wa kutoa huduma za afya na serikali, nchi yetu itaangamia moja kwa moja. Kwa hivyo kwenye elimu, taasisi za dini zinatoa elimu, zinafanya ubia na serikali, huduma za maji. Kwa hivyo huwezi kuambia wewe nenda katoe huduma wakati wanafanya kwa nia njema tu. Na uone wala serikali ikiwapatia ruzuku ya kufanya kazi hizo, lakini inavyokuja kwenye mambo ya siasa wasema nyie msizungumze siasa, mzungumze dini. Kwanza siasa nini? Ni swala la haki. Ni swala la maendeleo endelevu, ni swala la kujitambua. Ni watu tu kutokana na ule ubinafsi, watu wanaifafanua falsafa hii ya siasa kana kwamba ni mchezo mchafu, ni mchezo wa hivi, ni udhaifu wa ubinadamu. Lakini ukizungumzia usafi, unajua wanasema matendo, baba mstaafu Askofu Martin Fatael Shao alikuwa anatufundisha kwamba matendo yetu mema tunayoyafanya hapa duniani ni sauti huru na hai miili yetu inapokuwa makaburini. Angalia leo hii, kwa nini Mwalimu Nyerere kila siku yuko kwenye TV analifundisha taifa? Kwa nini leo hii Mwalimu Nyerere yuko kaburini, lakini Watanzania mpaka leo hii falsafa ya Mwalimu Nyerere ipo? Kwa hivyo tuliwaita wanadini. Na nirejee tu, unajua kutokana na uzoefu, unakumbuka wakati wa serikali ya awamu ya 4 ilipotokea kwamba kuchinja ni halali kwa dhehebu gani la dini, na wakaanza kusema ni swala la ibada na hivi, ikaanza kuleta matatizo makubwa sana, kukatokea mgawanyiko kabisa kati ya Wakristo na Waislamu. Lakini TCD tuliweza kukaa pale White Sands Hotel na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete tarehe 9 na 10, ilikuwa ile ya mwezi wa 7, siku ya Jumanne na Jumatano ya 2013 ile, tukazungumza. Tukakaa na serikali ya pande zote na viongozi wa madhehebu ya dini, tukazungumza, tukakaa meza ya mazungumzo, tunataka kuipeleka wapi taifa letu, tukarudi kwa pamoja. Hata wakati wa katiba tulikuwa tunashirikiana na viongozi wetu wa madhehebu ya dini na wao wakitualika tunaenda pia. Sasa kuendesha nchi, ndio maana malengo endelevu ya dunia ni shirikishi, inclusiveness, ushirika wa pamoja, kila mtu na sehemu yake anafanya ili tuweze tukahakikisha kwamba taifa na ulimwengu panakuwa mahali salama zaidi na pazuri pa kuishi. Kwa nini useme unatenganisha dini na siasa? Ni haifai. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama wanasema basi swala la usalama ni letu sisi wenyewe. Lakini polisi wanasema wanaomba polisi jamii, tunaomba raia wema, tunaomba tufanyie hivi, tuweze tukashirikiana sote kwa pamoja. Kwa hivyo vyombo vimeweka tu ili kuweza kuweka ule utaratibu ili kuweza kufanya haya mambo, lakini tuliona ni vyema tukaomba viongozi wetu wa madhehebu ya dini, sauti yao ni kubwa. Na nchi yetu imekosa sana maadili. Na maadili yanaanzia kwa mtu mmoja mmoja. Sasa ikianzia kwa mtu mmoja mmoja, wao wanayo nafasi kubwa, lakini na wao taasisi zao ziwe imara pia, kwa sababu wana taasisi nyingine za dini zinalalamikiwa. Unakuta wanakaa pamoja, huyu anasema hili, huyu anasema hivi. Kwa hivyo hata yale maadili yao, sio wote, wako wachache ambao wanakiuka hata yale maadili yao waliokubaliana wao wenyewe, na ndio maana unakuta taasisi hizi zinakuwa dhaifu. Niseme kwa mfano, mwaka jana wakati wa sikukuu ya Ekaristi Takatifu kwa Wakatoliki, wanafanya maandamano barabarani Ekaristi Takatifu ile, mimi Mkatoliki. Tulisikia jeshi la polisi likisema kuna matatizo ya kiintelijensia na nini, wakakataza makanisa mengine wasiandamane barabarani.
Lakini hatujawahi kusikia mchezo kati ya Yanga na Simba au Azam na Simba, kuna shughuli za kiintelijensia hawaruhusiwi kujumuika kwa pamoja. Lakini hatukusikia taasisi zile zikisimama na kutoa matamko ya kuweza kutetea taasisi. Huu mgawanyiko sio mzuri. Lakini hata juzi ukisoma huu waraka wa Kwaresma wa Katoliki, wanazungumzia masuala ya kisiasa, mambo ya watu kujumuika na nini, masuala ya kiuchumi na masuala ya kijamii. Lakini unakuta wengine wanalipokea lile kwa njia ambayo sio sahihi, kwamba ni kuishambulia serikali. Wala hawa hawaishambulii serikali, wanaiamsha serikali. Wanasema na sisi ni sehemu ya Tanzania, sisi tunasimamia waumini wetu, haya tunaona mambo hayaendi sawa, embu jirudini. Wakati huu tuko nyikani, tunatoa sauti moja ili tuhakikishe kwamba Tanzania tulioachiwa yenye tunaita kisiwa cha amani, Tanzania ya Mwalimu Nyerere, tutumie hekima, umoja wetu, tutumie nguvu yetu, tutumie udugu wetu. Nasema ndugu ni Tanzania, tuweze tukavuka hapa tulipo. Na ndio maana tuliwashirikisha na tukazungumza vizuri tu na viongozi wote wa vyama vya siasa. Hatujaharibika kiasi hicho, lakini tukiendelea viashiria sio vizuri, na hasa kiashiria cha umwagaji wa damu.
Edgar, kwa namna ambavyo unaona mambo, demokrasia yetu inapata mwelekeo upi?
Kwanza niongeze kwenye dhana ya dini na siasa aliyokuwa amezungumzia Mheshimiwa Mbatia. Mwalimu ambaye tunamfanya kama rejea mara nyingi anasema kati ya dini na siasa vyote viwili vinahudumia mtu mmoja. Yani yuko mtu, kwa hiyo dini zinamhudumia binadamu huyu ili aweze kwenda kesho akamuone Mungu wake salama salimini. Lakini siasa hii tunayoizungumza inamhudumia binadamu huyu huyu ili sasa aweze kuwa na maisha bora, miundombinu bora na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wote anahudumia kitu kimoja. Sasa mwelekeo wa demokrasia yetu ni upi? Tunaweza kusema hali hii iliyopo kwa ujumla hairidhishi sana, kwa maana kwamba na niseme wazi kwamba katika miaka miwili au mitatu hii ya karibuni ni kwamba chama tawala kimejipa mamlaka ya mwisho ya kuwa chenyewe ndio kinasemea Watanzania, na wanatumia lugha moja sasa hivi kwamba chenyewe ndio kinaunda serikali. Kwa hiyo hakuna mwingine yote anayepaswa kwenda kinyume au kusema kinyume na serikali. Na wameenda mbali zaidi kuelekeza hata watumishi wa serikali kwamba usipotii maagizo ya chama. Kwa hiyo kuna wenye vitu wa vyama huko sasa hivi wamekuwa juu hata kuliko watumishi wa serikali. Hiyo inatuathiri hata katika utolewaji wa huduma, kwa sababu kama mkurugenzi au mtumishi ambaye anasema yeye anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi mimi kimsingi naweza kusema, au ingekuwa ni ilani ya NCCR Mageuzi, ilikoma kuwa ilani ya NCCR Mageuzi mara baada ya uchaguzi. Mheshimiwa Mbatia hapa ni mbunge wa Vunjo, kule anaongoza wana NCCR Mageuzi na wasio wana NCCR Mageuzi. Na tukumbuke wapiga kura si watu wa vyama tu. Kitakwimu Watanzania katika milioni 50 ya Watanzania ambao tunao sasa ni Watanzania wachache sana ambao ni wanachama wa vyama vya siasa. Kwa hiyo hatuwezi kukabidhi nchi yetu kwenye mwelekeo wa nembo za vyama vya siasa tu tukasema hii ndio demokrasia. Hapana. Na mtu yeyote ambaye anaingia kwenye ofisi ya umma kwa namna yote ile anakoma kuwa mtumishi wa chama chake. Vyama vyenyewe vina ofisi zake, vibaki na shughuli zake huko kwenye vyama. Akiwa ni katibu mwenezi wa chama, huyo atadili na wanachama wenzake wa chama chake. Lakini kama wewe ni rais, let's say, ni mbunge, unakoma kuwa mtumishi wa chama chako, unaanza kuwa mtumishi wa Watanzania. Kwa hiyo namna moja kutoka kwenye mkwamo huu ni kuondokana na fikra tulizonazo za muda mrefu za kuwa chama mbele, mambo mengine yote nyuma. Kuondokana na hiyo fikra imeanza kujengeka kwa muda mrefu, na ndio maana imeanza kuonekana sasa hata chaguzi ndogo hizi zimekuwa ni vita, ni kufa na kupona. Nani ashinde nani asishinde, na hata kampeni. Kwa mfano tumetoka uchaguzi mdogo wa Kinondoni huo na Siha. Kampeni, wanaohudhuria kwenye kampeni unaona ni rangi za vyama tu. Hakuna mwananchi wa kawaida ambaye si mwanachama wa chama hicho anaweza kaenda mahali akasikiliza kuona kwamba ni nani ananipasa kuwa mbunge wangu, diwani wangu, bila kujali chama chake.
Mwakilishi wangu.
Kwa hiyo imekuwa ni shughuli za vyama zaidi kuliko kuwa ni shughuli za Watanzania.
Wakati wetu umetukimbia sana, tumesalia na muda mchache. Mbatia, wewe ndio mwenyekiti wa TCD. Mnafanya nini sasa wakati huo ambako mnaona kuna huo mkwamo, nyinyi wenyewe mnaona demokrasia haijakaa sawa, ili hatimaye sasa kuondoa haya mazonge na demokrasia yetu irudi pale na endelee kustawi na kufikia kule ambako tumekuwa tuna malengo nako?
Hakuna mwalimu mzuri, au niseme kati ya walimu wazuri, uzoefu unachukua nafasi kubwa sana. Tumeona hapa nyuma wakati nchi yetu tukikwama, wakati wa Mzee Mwinyi, hata wakati wa Mwalimu Nyerere akiita wazee wanazungumza. Wakati wa Mzee Mkapa aliita hata viongozi wa vyama, tuliitwa tukazungumza, tukashauriana, kwa sababu nchi ni yetu sote. Wakati wa Mzee Kikwete yeye ndio alitushirikisha zaidi na zaidi, akapanua uwanja zaidi, tukazungumza na tukaweza tukaivusha Tanzania. Na tuliokutana juzi tarehe 21, kati ya mapendekezo yale 7 kwa serikali, pendekezo namba 7 tuliomba kwa nia njema tu, rais tunaye mmoja, twende tukamsalimia rais na tuzungumze naye kwa nia njema tu na kwa heshima kubwa tu. Ili unajua mahali popote ukitaka kuheshimika lazima uwe mnyenyekevu. Na hii ni sifa ambayo iko kwenye misahafu, hata kwenye Biblia Takatifu. Ukitaka kuheshimika lazima uwe mnyenyekevu. Na tumeomba kwamba kwenye mapendekezo yetu tukutane na rais, tuzungumze naye, tumshauri vizuri kwamba nchi hii ni yetu sote, na kuna viashiria vingine, mambo mengine hayaendi vizuri kwa maslahi mapana ya kumfanya Tanzania pawe mahali pazuri na salama pa kuishi. Kwa hivyo rais wetu na tangu tumepata uhuru, chama kilichoko madarakani ni hicho hicho kimoja tu, wanagawana huyu yule yule kwa zaidi ya miaka 56. Kwa hiyo wanao uzoefu. Kwa hivyo rais wetu anaweza akapata ushauri kwa Mzee Kikwete, aone ni mzee wake. Anaweza kupata ushauri kwa Mzee Mkapa, anaweza kupata ushauri kwa Mzee Mwinyi. Wako wazee, kuna mastatesmen, mawaziri wakuu wastaafu, kuna wazee, kuna viongozi wa vyama vya siasa. Tukizungumza, Watanzania wakizungumza kwa umoja wetu, tukasema unajua siku zote dunia leo ushindani inategemea ni ushindani namna gani. Ushindi ni ushirikiano. Ushindi ni ushirikiano. Na rai yetu sisi TCD na kwenye makongamano letu la juzi pamoja na mapendekezo mengine, tuone tumekwama wapi kwenye ule mchakato wa katiba, tumekwama wapi, kwa nini damu inamwagika namna hii, kwa nini kuna utekaji, kwa nini Tanzania inaanza kuingia kwenye taswira ya dunia ambayo sio sifa ya Tanzania. Na hii Tanzania tukiangamia tunaangamia sote. Aiangalie huyu ni CCM, huyu ni NCCR, huyu ni Chadema, huyu hana chama, ni Tanzania kama nchi tunaangamia sote. Sasa tukikaa na Mheshimiwa Rais tukizungumza, kuna mambo mengine yanaweza kufanyika, lakini mengine sio ya rais tu. Kuna mfano mengine, kwa mfano umesema msajili wa vyama vya siasa anaandikia chama kimoja cha siasa, jisema kwa nini imejumuika, tumshauri msajili tu awe ni msajili wa vyama vya siasa, asiingie kwenye itikadi za vyama vya siasa, asikubali kuegemea upande mmoja. Na huyu ni jaji, ajenge heshima ya ujaji, ajenge heshima ya mahakama, sio akubali kutumika tu hivi hivi. Na hapana, hebu tujivue ule umimi, kile kiburi, tuwe juu ya ubinadamu kwanza, mambo mengine yafuate baadaye. Utu kwanza, mambo mengine yafuate baadaye. Udugu kwanza, mambo mengine yafuate baadaye. Umoja wa taifa letu kwanza. Hebu tutumie nguzo zetu kuu tatu kwenye wimbo wetu wa taifa ya hekima, umoja na amani. Tumpe upendo Mama Tanzania.
Naam, ndio maneno ambayo anamalizia mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia TCD James Francis Mbatia, mbunge wa Vunjo na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, katika Mizani ya Wiki leo akisema kwamba baki na yale mambo matatu ambayo yapo pia katika wimbo wetu wa taifa, kubwa zaidi ni amani, amani. Na yeye anasema kwamba tusijiweke sisi mbele, bali tuweke Tanzania kwanza, tuweke maslahi mapana nchi hii yatangulie. Nikushukuru sana James Mbatia, huyu ni mwenyekiti wa TCD tumekuwa naye, lakini pia tumekuwa na Edgar Mwandemani, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, na amekuwa pia ni mmoja wa watu ambao wamezoeleka hapa Azam TV. Mimi naitwa Nurdin Selemani. Tunafikia tamati ya Mizani ya Wiki kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo kwa kipindi kingine. Nikutakie kila la kheri na hakikisha kwamba unaweka kichwani maneno ambayo amemaliza nayo mwenyekiti wa TCD. Kwa heri kwa leo.